Kuhusu changamoto tulizokutana nazo, sema kweli hakuna mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mazingira yamekuwa rafiki kwetu pia na waliotupokea. Kwa hiyo kiujumla sisi hatujaona changamoto yoyote.
Na Mkepe, nikutakie siku njema na nikutakie ushindi na mashindano mema.
Asante sana.
Shukrani sana.
Lakini ni kocha wa timu ya mpira wa miguu Chuo cha Ualimu MURUTUNGURU.
Tuje nafasi yako kama kocha kwenye timu ya football, ukiangalia mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaondoka na ushindi hapa ndani ya Butimba?
Ndio. Tunayo mikakati yetu ambayo mingine sio ya kuweka wazi, lakini mingi na zaidi tumejipanga kushambulia zaidi na tumejipanga kuwa na nidhamu zaidi katika kuwaheshimu wenzetu ili kama Mungu atasimama upande wetu basi tuweze kupata ushindi.
Na pengine kwa tuhakikishe kwamba wachezaji na mashabiki ambao wanaitazama MURUTUNGURU waweze kuwa na furaha, wategemee matokeo mazuri baada ya mchezo.
Bila shaka, bila shaka.
Na tuje tuangalie uzoefu, na bila shaka kuna uzoefu mwingi kwenye hii michezo.
Ndio, ndio.
Pengine nafikiri ni changamoto gani ambazo mnazipata hasa nyinyi makocha mnapokuwa mnaandaa timu ya kuja kushindana mashindano haya?
Maandalizi baada ya kufika kwenye vituo kama hivi, tunayo changamoto ambazo tunazipata ni miongoni mwa wachezaji kuumia katika michezo mingine. Kwa hiyo wakati mwingine unapata majeraha ambayo hayawaruhusu kucheza mchezo huu. Kwa hiyo wakati mwingine unalazimika kubadilisha mpango wako wa uchezaji kulingana na wachezaji waliopo.
Na mwalimu, tuzungumzie kiujumla michezo ya UMISAVUTA tukiachana football. Wewe unafikiri ni mchezo gani mwingine ambao pengine serikali ikiongeza au pengine ukiongezeka utaweza kushirikisha watu wengi na watu wengi watavutiwa zaidi na michezo hii?
Kwa mchezo ambayo haipo kwa sasa ama
Ambayo haipo?
ambayo haipo katika mashindano haya.
Naam.
Okay. Nadhani sijui kama inaruhusiwa, lakini nadhani mpira wa ngumi nao ungeweza mchezo wa ngumi nao ungeweza kuruhusiwa kwa sababu nao unaongeza fursa kwa vijana kwa ajili ya kujiajiri.
Na tukiwa tunaelekea mwishoni, unafikiri tuboreshe wapi kwenye haya mashindano ya UMISAVUTA kwa hii michezo ambayo tulionayo, tukiachana mbali na kuongeza michezo mingine, tuboreshe sehemu gani ambapo pana changamoto na pana mapungufu?
Ndio. Okay, mapungufu yapo katika tuseme uwezeshwaji wa timu zinazoshiriki. Timu nyingi zinazoshiriki zinashiriki katika hali ngumu kiuchumi. Kwa hiyo wakati mwingine maandalizi yake hayawezi kuwa mazuri sana kwa sababu timu zinajigharimia zenyewe, hazina ufadhili. Kwa hiyo mashindano haya nadhani ingekuwa ni vizuri kama yatatafutiwa wafadhili kwa ajili ya kusaidia timu kujiendesha vizuri.
Na mwisho kabisa mwalimu, ningeomba waambie watazamaji wa One Mic Channel neno lolote lile kuhusiana na Chuo cha Ualimu MURUTUNGURU kwenye upande wa michezo.
Kwa ufupi MURUTUNGURU tuko vizuri, ni wakaribishe tu wale wote ambao wanataka kujifunza na kutembelea chuo hiki ili angalau tuweze kuwa share experience nini tunachofanya na wao wanachofanya nini katika mchezo, tasnia ya mchezo.
Na mwalimu, nikushukuru sana na nikutakie mashindano mema na ubarikiwe huko na uendako.
Asante sana, karibu kwa burudani ya leo.
Shukrani sana. Karibu sana.
Shughuli inaanza leo ya wanaume kwa upande wa football, BUNDA na MURUTUNGURU. Haya, timu washasalimiana sasa. Chuo cha Walimu Katoke mnahitajika uwanja wa netball. Wachezaji haya, alika BUNDA wanaangalia angalia zile nyavu, sema namna gani hizi nyavu. Haya, mwamuzi wa kati kwenda kati kuchukua goli lao. Hali kadhalika MURUTUNGURU wako kwenye goli lao pale. Tuone inaenda kutoka ile tena kugonga
Ndio maana na sisi tunatoa elimu kidogo.
hizo posti ile na kurudi ndani kutinga nyavuni. Haya, BUNDA moja, MURUTUNGURU hawajapata kitu.
Uwanjani sawa.
Bado ya 18 mwamuzi ana nini? Haya, goli kipa anapanga ndio upande huu, mimi nikae upande ule. Nyuma ya mpira mchezaji mmoja wa BUNDA ipo anakwenda kucheza ile nini, toka nje ile chongo ile kona namna hiyo, toka nje ile.
Kuwa na tension kubwa.
Kwa wanachopaswa kufanya MURUTUNGURU ni kujiamini, lakini vile vile kama kuna substitution nzuri katika upande wa MURUTUNGURU, anaweza akafanya pale mwalimu akafanya mabadiliko, au kama anaweza kawajenga wachezaji wake kisaikolojia, wanaweza kaperform vizuri.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Kwa kweli kama unavyosema kwamba mwalimu wa MURUTUNGURU awajenge wachezaji wake kisaikolojia. Ni hata mimi mwenyewe nimeona kitu kinachowafanya wachezaji wa MURUTUNGURU wapae pale kati ni kutokujiamini. Inawezekana wameingia na hofu uwanjani, lakini tutegemee matokeo mengine zaidi kwa sababu mpira ni dakika 90, mpira ni venja minutu. Kwa kweli muda wote unaweza ukaona mabadiliko makubwa yakitokea kipindi cha pili na MURUTUNGURU wakafanya vizuri zaidi ya BUNDA. Kwa hiyo hapo ni kazi ya walimu. Kwa hali hii, hali ya hewa ya hapa Butimba ukiangalia inaweza ikawa inaathiri upande wa timu zote mbili ama haina athari yoyote.
Hali ya hewa ukiangalia iko kawaida sana, kwa sababu ukiangalia mazingira ya chuo cha ualimu BUNDA pale ni hayana utofauti mkubwa sana na hapa tuseme kwamba chuo cha ualimu BUNDA kipo mkoa wa Mara.
Iko kawaida. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Yeah.
Ukiangalia nyuzi joto hazina utofauti mkubwa sana na hapa katika jiji la Mwanza.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba mechi haiwezi kuathiriwa na hali ya hewa. Kama itaendelea kubaki hivi hivi, basi tutegemea mchezo mzuri.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Asante MC mwenzangu. Ni kwamba mpenzi mtazamaji na mshabiki ya YouTube na kuandika One Mic, una subscribe kwa ajili ya kuangalia mambo yote ama matukio yote yanayo
Mpenzi mtazamaji, ni mchezo umemalizika wa handball kati ya Butimba na Tarime, Tarime wakiibuka na ushindi wa mabao 26 kwa 13.
kama nyuki kwenye lango la timu ya MURUTUNGURU, vijana wa BUNDA hawa.
Mchezo wa volleyball ukiwa unaelekea kuanza kati ya Butimba, chuo cha ualimu kwa upande wa wanaume,
Na wenyewe kulisakata rumba pale. Inakuwa ni nini?
lakini pia wapinzani wao wakiwa wamejipanga vizuri kabisa.
Mchezaji mmoja wa MURUTUNGURU
Butimba dhidi ya Tarime katika mchezo wa volleyball wa wanaume unaojumuisha seti tatu na zaidi.
Ameandika jezi nambari 10.
Karibu sana. Na hapo mwanzo nilikuletea maongezi dhidi ya kapteni na kocha wa chuo cha ualimu MURUTUNGURU.
Ni nini ambacho kimepelekea mpaka mkawafunga mabao hayo?
Baada ya mchezo kumalizika na tumeweza kushuhudia matokeo, chuo cha ualimu MURUTUNGURU wameweza kupoteza kwa mabao mawili dhidi ya chuo cha ualimu BUNDA. Na hapa ninao makapteni wa timu zote mbili, nikianza na kapteni wa chuo cha ualimu bila shaka ni BUNDA.
Ndio.
Kwanza hongera kwa ushindi.
Nashukuru Mungu.
Na captain, tumeona kwamba mmeweza kufanya vizuri na mmetumia mambo mbalimbali. Tuseme nini siri ya ushindi hapo?
Siri ya ushindi siku zote ni mazoezi, na tunamshukuru Mungu kwa makocha wetu wametufundisha vizuri, na technique tuliyofundishwa ndo tumetumia tukapata ushindi.
Na bila shaka mna mechi nyingine ya football kama sijakosea.
Ndio.
Na mmejipangaje kwa mechi inayokuja?
Yaani si kila mechi tumejipanga vizuri na tunamshukuru Mungu tulicheza fresh, nahisi tutapata na
Yeah. Ni ugumu gani ambao umeuona katika
Kwa hiyo
ushindi.
mechi hii mlioimaliza kwa sasa hivi?
mnawahakikishia mashabiki wa timu ya BUNDA kwamba ushindi wa hakika.
Yeah.
Ushindi wa kiwani wa furaha tu.
Nikushukuru sana na hongera sana kwa ushindi.
Sasa nashukuru.
Na mpenzi mtazamaji, nihamie sasa kwa upande wa chuo cha MURUTUNGURU, ninaye captain hapa ambaye anawakilisha timu ya Chuo cha Ualimu MURUTUNGURU. Kwanza nasema pole na mchezo, lakini pia hongera kwa kushinda.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na tumeona mmeweza kuzidiwa na timu ya Chuo cha Ualimu BUNDA. Mnafikiri wapi mmekwama? Mnafikiri wapi mmekosea?
Kwa upande wako unasema mpira ni mbovu.
Kwanza nimshukuru Mungu ameweza kutusimamia, tumemaliza mechi salama, hatuna injury.
Lakini swali langu lilikuwa linaelekea kwenye uwanja kwa ujumla.
Lakini pia kwa matokeo haya niseme tu huu mpira wa miguu ni mpira wa makosa.
Sawa, umejibu la mpira na lenyewe linahusiana na michezo yote kwa ujumla.
Tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Lakini ni kukuuliza ugumu gani ambao mmeuona kwa vijana wa timu ya MURUTUNGURU?
Na bila shaka mnakuwa na mechi ambayo inafuata baada ya hapa. Na mnaahidi nini na mmejipangaje kwa mchezo unaofuata baada ya kuwa mmepoteza mchezo huu hapa?
Ni kipi ambacho umejifunza kwako?
Tumejipanga vizuri pamoja na kupoteza. Kwa tunahakikisha katika mechi inayofuata kufanya vizuri.
Hujaona ugumu.
Sasa nikushukuru sana na asante kwa muda wako.
Kuna goli ambalo umefunga.
Shukrani sana.
Asante. Imekuwa ni tofauti na kwa kwanza na kocha wa timu ya Chuo cha Ualimu BUNDA.
Bila shaka wewe unadhani kwamba kuwepo kwa Benson ndo msaada mkubwa kwako? Ndio, lazima awe msaada mkubwa kwangu.
Kwanza mkuu, shikamoo.
Awe msaada mkubwa kwako.
Kwema kabisa.
Kwa sababu ni timu. Yeah.
Pole na hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Asante sana, asante sana mchezaji wa timu ya Butimba.
Na tumeona mmeweza kuibuka na ushindi dhidi ya timu ya Chuo cha Ualimu MURUTUNGURU.
Kwa majina unaitwa nani?
Na pengine nini siri ya ushindi hapa?
Emmanuel Joseph. Emmanuel Joseph.
Asili ya ushindi ni mazoezi, na timu tulianza kufanya mazoezi muda mrefu na tulipata hata nafasi ya kuja kucheza Butimba hapa kama wiki 3 zilizopita kufanya mazoezi ya kujiandaa na
Asante sana Emmanuel Joseph. Asante pia. Tunakukaribisha sana katika studio. Karibu sana na tunashukuru na hongera sana kwa mchezo wenu wa leo kwa kushinda mabao 2-0. Bila
Na pamoja na kushinda, lakini pia pamoja na
mashindano haya.
haya, tukiwa pia na msemaji ama mchezaji DJ, mchezaji wa timu ya MURUTUNGURU.
kwamba mmewashinda wapinzani wenu, unazungumziaje uzoefu na ubora wa timu ambayo ulikuwa nayo unashindana nayo?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imeisha vizuri na MURUTUNGURU ni timu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani? Ndio, Cosmas Alfonsi. Karibu sana katika studio.
Na kwa mara ya kwanza tunaweza kusema tumevunja mwiko kwa sababu katika mashindano haya hatujawahi kuwafunga MURUTUNGURU na wao hawajawahi kutufunga.
Pole na mchezo. Mmeweza kupoteza mchezo wa leo kwa mabao 2-0. Ni kipi ambacho kimewafanya mpaka mpoteze mchezo wa leo?
Mara nyingi huwa tunatoka draw. Kwa hiyo kwa mara nyingine naweza kusema namshukuru Mungu kwamba angalau nimevunja mwiko kwa mwaka huu.
Tuseme tu katika mchezo wa leo wenzetu zaidi, fanya makosa ambayo tuyatumia ametuadhibu.
Okay. Na mwalimu, tuzungumzie sasa mechi zinazokuja, sababu na bila shaka utakuwa na mechi inayofuata.
Kwa hiyo mmejifunza nini katika mchezo leo?
Naam.
Japo sijajua utacheza na nani. Na umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaondoka pia na matokeo kama ya leo?
Kuwa makini.
Sisi kila mechi kwetu ni fainali.
Unacheza namba ngapi?
Kwa hiyo kila mechi tutakuwa tunajitahidi kutafuta matokeo.
Changamoto gani ambayo imetokea katika fullback yako?
Mpira una matokeo matatu, lakini tunamuomba Mungu na tunajaribu kurekebisha makosa tuliyofanya leo ili hata mechi itakayofuata ambayo kesho tutacheza tena muda kama huu tuweze kupata matokeo mazuri.
Changamoto pale ya kwanza ni kutokuelewana vizuri. Ni kutokuelewana. Wewe umeona ni upande gani? Ni upande wa mabeki, upande wa katikati au upande wa washambuliaji ambao wameweza kuleta tobo kwenye timu yako?
Na nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie siku njema.
Asante, ilikuwa ni upande wa katikati.
Asante sana.
Upande wa katikati. Kwa hiyo ni nini wajifunze au nini wakifanye wachezaji wa katikati wa timu yako?
Mpenzi mtazamaji wa One Mic, pembeni yangu pia ninaye kocha wa timu ya Chuo cha Ualimu MURUTUNGURU ambaye alikuwa ameweza kujipanga, lakini ndivyo ilivyokuwa katika mchezo.
Waongeze tu makini, Ongeza umakini. Kujiamini, ndio wanapokuwa na receive mpira wajiamini. Ndio.
Kuna matokeo matatu.
Asante sana, asante sana.
Mwalimu, heshima yako.
Tunashukuru, tunakukaribisha tena katika maeneo haya, uwanja huu wa Butimba chuo cha ualimu.
Kwema kabisa. Na pole kwa mchezo, lakini pia hongera. Na mwalimu, tumeona umeweza kupoteza mbele ya Chuo cha Ualimu BUNDA.
Lakini MC, tukiangalia hapa pembeni
Pengine unafikiri ni wapi ambapo mlikosea?
Asante. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo wetu salama, hakuna majeraha makubwa yaliyotupata.
yetu hapa kuna msemaji, bila shaka unaweza ukampa mic ajitambulishe mwenyewe na tujue anatoka wapi na anaitwa nani.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani? Asante.
Lakini kwa mchezo wa leo vijana wangu nadhani makosa yametokea kwa kukosa umakini.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwita. Emmanuel Mwita. Natokea chuo cha ualimu Bunda. Wa chuo cha ualimu Bunda. Wewe ni msemaji wa timu ya ualimu Bunda.
Tumekosa umakini kwa kipindi cha kwanza tukaadhibiwa, lakini na kipindi cha pili pia wachezaji wangu walikosa umakini tukaadhibiwa goli la pili.
Yes, mimi ni msemaji wa timu ya chuo cha ualimu Bunda. Ndio. Kwa hiyo ni kipi kwanza, hongera kwa matokeo ambayo yameweza kutokea katika upande wa timu yenu.
Tuzungumzie sasa mechi ambazo zinafuata. Bila shaka utakuwa na mechi nyingine ambazo zinakuja.
Ni kipi ambacho mmekifanya ambacho mlikuwa mnakifanya kipindi cha nyuma mpaka kuweza kusukuma magoli
Na umejipanga vipi kuhakikisha kwamba haurudii makosa yale yale kwenye mechi zinazofuata?
Nadhani muhimu ni kwamba tumeona yote yaliyotokea hapa uwanjani na makosa tumeyaona.
mawili yote haya kwa bila dhidi ya MURUTUNGURU? Kwanza niseme kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo, alafu kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeshasema tumefanya mahojiano
Kwa hiyo tunayo nafasi ya kurekebisha kwa siku ya leo, kwa sababu kesho tuna mechi. Basi tutarekebisha hayo makosa ili tuweze kupata ushindi kwenye mechi inayofuata.
Na nikushukuru sana na nikutakie siku njema na ubarikiwe sana.
nikasema kwanza kabla ya kuingia kwenye pichi tunawaheshimu.
Asante sana. Asante sana.